إن الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الأجلاء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي الحقيرة المذنبة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز الحكيم: الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا، إلى آخر ما يقول مولانا. Mabwana wapenzi wa Mtume Muhammad, baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jalla, lakini pia na kumtakia ziada ya rehma na amani mtukufu kiongozi mwalimu wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza naihusia nafsi yangu, lakini pia ni wajibu wangu nizihusie nafsi zenu kwa usia ulio bora, usia ambao wamepata kuhusiana nyimati zilizopita, nalo ni suala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogopeni Allah, haki ya kumwogopa. Tudumuni na hilo la kumwogopa Allah mpaka pale wakati ambapo kila mmoja wetu utafika muda na wakati wa safari yake ya kutoka ulimwengu huu tunaoishi kwenda katika ulimwengu ambao tutaishi baadaye. Tumuombeni Mungu ilhali wakati ya safari ile kila mmoja ikimkuta, basi sifa anayoondoka nayo ni sifa ya uchamungu, kwani haipo pepo ya yoyote yule ambaye atakuwa si mcha Mungu, pepo hiyo haipo. Kwa hiyo tumwogopeni Mungu ilhali umauti ukitukuta kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akaturidhie, na kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kuingia peponi. Tumwombeni Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuingize peponi. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu, Tupo katika mwezi wa kupanda kama ambavyo ulama wametufahamisha kwamba Rajabu ni mwezi wa zaru, kupanda. Na Mtume akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allahumma barakna fi Rajab wa barakna fi Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Hii ni dua aliomba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kama tuko katika mwezi wa kupanda, tupandeni kweli, tuyafanyeni yale yote ambayo kila mmoja anaona hili ni miongoni mwa jambo ambalo nikishikamana nalo hili litanipa kuridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kesho siku ya mahshar, lakini pia hili litapandisha imani yangu. Lifanye hilo. Ijumaa iliyopita nikasema kuna watu urahisi wao ni kufunga tu, huu ndio urahisi wao. Kuna watu ukiwaambia suala la kufunga wao no doubt, na wala hawana mawazo kwamba itakuwaje mimi, itakuwaje nikifunga, wanaweza hilo. Basi wafunge, na akiuweza mwezi mzima afunge mwezi mzima, na wala hakuna shaka afunge. Nikasema kuna mtu urahisi wake yeye ni kusoma Qur'ani kila siku anapoamka, yeye ni mtu wa kusoma Qur'ani. Akithirishe, atofautishe miezi mingine na mwezi huu wa Rajab, akithirishe kusoma Qur'ani. Tukasema kuna mtu mwingine yeye ni bingwa sana wa salatu ala nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa mwezi huu akithirishe, atofautishe kulingana na mwezi mingine na mwezi huu. Tukasema kuna mtu yeye suala la kutoa, kule kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambalo ni suala gumu kwa wengi wetu, suala hilo, lakini kuna mtu hili suala analiweza. Ukimwambia kitu no doubt hageuki. Akielezwa hapa kuna jambo no doubt hasogei mbele, anahakikisha analiondoa lile kwa ukadiri Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwezesha. Basi mwezi huu kama wewe ni fundi wa hilo, panda. Huu ni mwezi wa kupanda. Ukija mwezi wa Shaabani, huu ni mwezi wa saqiyun, mwezi wa kunyesheleza. Lakini ikija Ramadhani, moja kwa moja ni mwezi wa mavuno, watu wanavuna. Na huu ndio mwezi sasa ambao tunaanza nao, hatukutani tena na mwezi mtukufu mwingine, ni mpaka baada ya kuisha mwezi wa Ramadhani na Shawali yake tutakutana tena na mwezi mtukufu ambao ni Dhulqaada. Sasa kipindi hiki ndugu zangu, tujadidi imani zetu, kwa sababu hapa ndio sasa tunaanza kupanda. Tunazitakiwa sasa tuzipandishe imani zetu kila mmoja, kwa sababu baada ya mwezi huu wa saba katika kalenda ya Kiislamu, unaokuja ni mwezi wa nane katika kalenda ya Kiislamu ambao ni mwezi wa Shaabani, unaofuatia ni mwezi wa tisa ambao ni mwezi wa Ramadhani. Ibada hii inakuwa na majority wengi wanaoifanya ibada hii, Lakini inafika mahala tunakuwa kama wasindikizaji, kwamba kuna watu maalumu tunawasindikiza. Mimi kule kipindi kuna shekhe mmoja alifika mahala akasema kwamba Ramadhani hii wote hawakufunga, nimefunga mimi tu na mke wangu. Huyu shekhe alifika mahala akusema, lakini nilikuwa sijamuelewa. Baadaye, baada ya kutulia, kumbe ibada hii mwenyewe ni mtu aliyekuwa na imani, na wataitwa kwa majina yao kabisa, ya ayyuhalladhina amanu. Hili ndilo jina ambalo litakuja mwezi wa 9. Wewe kama huna imani hapa utasindikiza watu, na ndiyo maana tupo wenye Ramadhani 20, tupo wenye Ramadhani 25, tupo wenye Ramadhani 30, kwa muda tu wa umri wako uliokuwa nao. Lakini mpaka leo hii Ramadhani mtu wa miaka hiyo aliyezifunga hizo haijamwachia athari ya aina yoyote. Hii ni hatari. Ukija huku Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema raghima anfun man adraka ramadhana falam yughfar, ameangamia mtu ambaye imemdiriki Ramadhani kakutana nayo na akasema kafunga, kisha alafu ikawa imepita tu habaa manthura, hakupata chochote, ameangamia. Na wengi Ramadhani zetu zinatukuta hivyo kwa sababu tu hatujafikia imani, hatujafika kwenye imani. Sasa miongoni mwa suala ambalo linampandisha mtu imani, lakini sio kumpandisha mtu imani, Allah subhanahu wa ta'ala pia anamjua mtu huyu kwamba huyu ni miongoni mwa waumini ambao mwezi wa 9 automatically wataingia kwenye kuifunga Ramadhani na wataingia katika lile jina maalumu la ya ayyuhalladhina amanu. Mojawapo ni huku kutoa. Maudhui yangu ya leo ni watu kutoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio maudhui yangu ya leo. Tupandishe imani zetu kupitia hili suala la kutoa. Mabwana, suala la kutoa ni suala muhimu mno mno. Kitu umekichuma mwenyewe, alafu unaambiwa ukitoe kwa khiari yako, ni ngumu, ni suala gumu. Miongoni mwa yale masala matano ambayo yanamfanya mtu kuwa ni muumini, alafu mtu huyo atakuja kuingia katika khitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya mwezi wa 9, miongoni mwa masala matano hakuna hata swala moja ambalo ni rahisi, hakuna. Sura ya 8 aya ya 2, innamal mu'minuna, hakika si vinginevyo Mwenyezi Mungu anasema waumini wanaojulikana ni kina nani? Ni alladhina idha dhukira Allah wajilat kulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Yote hayo hakuna jambo jepesi hata moja hapo, hakuna jepesi hata moja. Akitajwa Mungu kama hivi nilivyomtaja Allah, wewe umehisi nini unayenitazama? Wewe unayenisikiliza umehisi nini? Katika moyo wako umehisi nini? Kama hukuhisi, imani bado. Huwezi ukaingia katika khitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini utaingia kwa sababu wanasema msafara wa kenge mamba pia wamo. Ndio maana tunasindikiza watu, inafika mahala mtu ana Ramadhani 30 hazijamsaidia. Wenzetu mtu alitosheka kwa Ramadhani 2 tu au moja tu ilimtosha Ramadhani hiyo moja tu. Ukiwasoma maswahaba walikuwa watu wana imani ya hali ya juu mno mno. Sasa maswala haya matatu, wala rabbihim yatawakkalu, mtu kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala jambo gumu.
Wengi humu hatupo katika tawakuli ya kumtegemea Mungu. Wengi tunategemea kwamba hapo tulipofika tumefikishwa na akili zetu na elimu zetu tulizokuwa nazo. Kitu cha ajabu kabisa. Huwezi ukawa muumini. Jambo jingine ni alladhina yuqimuna salata, si jambo dogo. Wanaodumisha swala si jambo dogo. Ukamuuliza tu mtu hapa, toka huu hii Rajabu imeandama, umeswali swala ngapi za jamaa? Au umeswali swala ngapi mpaka sasa na bado ngapi? Unaweza ukamkuta hakuna ambaye toka mpaka leo kwamba kila siku katimiza swala tano, anadonoa donoa, anadonoa donoa, hafikishi. Ni jambo gumu. Mungu anasema wa mimma razaqnahum yunfiquna, na miongoni ya baadhi ya vile tulivyowaruzuku wao wanatoa. Mungu anaendelea kusema ulaika humul mu'minuna haqqa, hao ndio waumini wa kweli ambao mwezi wa 9 wataingia katika khitabu ya Allah, kutiba alaikumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum. Suala la kutoa ni suala zito na lina umuhimu. Aya za kutoa kwenye Qur'ani ni nyingi mno. Mungu anatuhimiza, Mungu mwenyewe. Maana usiseme maneno haya kayasema ni mtume alafu kayatia udhaifu kwamba hadithi hii hapana, hii dhaifu. Au yamesemwa na wanawachuoni maneno tu haya. Suala la kutoa Mungu mwenyewe. Na tukisema kutoa tunakusudia kutoa namna mbili. Kuna kutoa zaka na kuna kutoa sadaka. Ikija infaq, hii infaq hizi ni sadaka, infaq. Lakini huoni kwenye kutoa zaka sema waatu zaka, na watoe zaka. Huku wa mimma razaknahu yunfiquna. Hizi tunazozungumzia sisi ni hizi sadaka, hizi sadaka tunazoambiwa kwamba sadaka inaponya magonjwa, sadaka inafanyaje, hizi. Na hapa leo ndio ninapokita mimi, watu wa zaka hakuna hapa, hampo hata mmoja hapa. Watu wengi mali wanazo, lakini wengi hawatoi zaka. Hawatoi zaka wengi hapa wamo na wana pesa na hawatoi zaka. Lakini mtu anampa mtu shilingi 20,000 alafu akwamba nimetoa zaka safari. Hakuna zaka sampuli hiyo. Zaka ili iwe zaka, kwanza zaka itolewe. Yule anayepewa mwaka unaokuja asirudi tena, na yeye naye awe anategemewa anachopewa mwakani. Unampa mtu shilingi 20,000, 50, hiyo zaka, hiyo sadaka. Mnajinasibu tunatoa zaka, mnatoa sadaka. Zaka kwanza ina kiwango maalumu, mali ifike kiasi maalumu na izunguke. Sasa wengi hapa wanaogopa mzunguko huu, maanake elimu hiyo haipo. 20 20. Umepangwa mstari hapa na Morogoro Road. Jasho linakutoka kila sehemu unayojua wewe aliyokuumbia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unangoja 20,000 na unafika wewe pengine unakatika watu kama wangapi, unaambiwa zimekwisha, milango inafungwa, bu, bu, mnaondoka. Alafu mtu akwambia nimetoa safari. Wewe umetoa nini? Nimetoa zaka. Hakuna zaka, umetoa sadaka. Na leo hii sisi tunazungumzia sadaka, kutoa sadaka. Tuzipandishe imani zetu kwa suala hili la kutoa. Kwa nini nimelisema hili? Ndugu zangu, sisi tuna kitu ambacho ni masulu, tutakwenda kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lile suala pale nje, hili suala hili tutakwenda kuulizwa. Na kwa nguvu zetu kwa moja moja hatushindwi. Yamewezekana vipi mengine, tushindwe vipi na mengine? Lakini hapa mimi imani yangu inanipa ni imani zimeshuka. Imani sasa zimeshuka za watu. Ni hilo tu, si kwamba watu hawataki kutoa, watu wamegoma. Imani zimeshuka. Sasa ni lazima tukumbushane, tupandishe imani. Na kwa sababu tunakuja mwezi ambao na sisi tuwemo katika majina kwamba huyu nani katika wale walioamini, hayafunga, tutoe. Wenzetu maswahaba suala la kutoa walilijua sana. Na hii dini mpaka imefika kwetu sisi, hii dini haikufika kirahisi hivyo. Dini ilipatikana kwa vitu hivi viwili.
Watu walipigana jihadi kuitetea dini kwa kutumia mali zao kwanza. So utoe mzigo alafu umepumzika nyumbani, mzigo hauwezi ukaenda ukafanya jambo. Wenzetu maswahaba walitumia mambo haya. Jambo la kwanza, watu walitumia mali. Na ninachozungumza hapa, nazungumzia sadaka, na kusudia mzigo, pesa. Msinielewe vingine. Ukaja hapa Mungu kasema, Mtume kasema alkalimatu tayyibatu sadaka, ndiyo yote hizo ni sadaka. Mimi nakusudia mzigo hapa. Hicho kipindi cha Mtume, hiyo dini ingekuwa kwamba ni maneno tu, kalimatu sadaka. Na walikuwa maswahaba na maneno mazuri kweli kweli kuliko wewe na mimi. Lakini watu walitumia mzigo. Baada ya kutumia mzigo, mtu anafunga mkwidi kiunoni, anaupanga. Ina maana inatumika mali na nafsi. Wenzetu walifanya hivyo. Lakini sisi tumewekewa jihadi kama ile pale, ile ni jihadi. Maana sasa jihadi imekwisha, ile pia ni jihadi, kwa sababu tunatengeneza kitu ambacho kitauendeleza Uislamu. Ni miongoni mwa vitu ambavyo nia na makusudio vya kuendeleza Uislamu. Sasa kama kitu kinatengenezwa kwa ajili ya wewe Muislamu, unakuwaje nyuma? Zimeletwa nondo pale, nondo zile zinahitaji zipandishwe juu ili zikakatwekatwe, zitengenezwe, watu wapate kupata zege lije. Maana zege haliwezi kuletwa vile kwa hali ile ile pale, inahitaji pesa kutoka chini mpaka kule juu, kunahitaji pesa ya fundi takriban zaidi ya milioni 3 mpaka 4. Zitapatikana wapi? Ni kila mmoja wetu. Wa mimma razaknahum, baadhi ya kile ambacho Mungu kamruzuku. Ukuambiwa utoe yote. Hii aya hukuambiwa utoe zote. Mimma ni baadhi. Enyewe wasomaji wanasema hiyo ni tabuidhi, sio ngine tunadokoa tu. Ni tabuidhi hiyo, mimu ni baadhi. Una 5 toa 2, baki na hizo 3. Una 10 toa 5. Ndio maana ya hii aya. Na hili ulifanye wapi? Ulifanye wapi? Njoo sura ya 63. Mungu anasema waanfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Ina maana inatakiwa pale wakati akili yako imesimama na unaogopa kufilisika utoe. Maana wengi sisi tuna tabia mpaka ushafikwa katika gharigari. Hapo maana ushaona tayari nimesimamiwa na sina ujanja, la mahala lahu min al-irad, la haula wala quwa. Hapa sasa wale hapo kwenye fungo hapa kuna kiasi kidogo, wapelekea mabwana, wenda akhera wewe ndio wapelekea hawa mabwana. Sivyo hivyo. Toa una nguvu, toa akili yako iko timamu, toa wakati unaogopa ufakiri. Mtume anasema unaogopa kwamba hapa nitafilisika, ndio wakati wa kutoa. Kwa maana yote inayozunguka wakati wako sasa, toa sasa hivi unavyonisikiliza. Usingoje umauti ushakukurubia unaanza kutoa usia, na unaoachia usia anakuambia huyu kashaona anakufa, mzigo utoki, kwa sababu tayari wana fikra za serikali yao mpya. Tujifanyieni sisi wenyewe wakati tuko hivi hivi hai. Na hili lilifanyika toka kipindi cha Mtume. Huko kwa Mtume pia watu walikuwa wakitoa mizigo. Maana msione sasa hivi mtu anakuambia hawa nao watafuti vitega uchumi, kazi yao kila siku tu michango. Enzi ya Mtume ilikuwa ndio hivi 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 hivi. Hebu tumwangalie sahaba Abu Bakar radhiyallahu anhu na Umar ibn al-Khattab. Siku moja Mtume Muhammad, vita vilikuwa vikame sana na mzigo hakuna. Mtume akawaita maswahaba akamwambia, jamani, hali ni ngumu kama tunavyoeleza sisi hivi. Na maneno haya nasema mimi, usisubiri kwamba usidhani kwamba atakuja tena mtume sasa hivi aje asimame hapa akwambie shekhe. Hayupo mtume huyo tena wakuja, hayupo mtume. Na waliobakia ndio sisi hivi, baadhi yetu tunaosema hivi, tunakumbusha, ndio tunakumbushana hivi. Sasa kama unasubiri kwamba mpaka aje mtume, weka hapo hapo umsubiri huyo mtume. Akamwambia, jamani, vita leo vigumu mno, vita ni havipiganiki, baki hatuendi. Maswahaba wakaelewa hapa Unaohitajika ni mzigo. Akaja Abubakar. Umar ndiye alianza, wa kwanza ni Umar. Akamwambia Rasulullah, mimi kwenye akaunti yangu nina kiasi kadha, natoa nusu nzima ya akaunti yangu ambayo ni mali yangu, natoa kwa ajili ya Allah. Akamkungutia Mtume Muhammad. Anajua kwamba Sayyidina Umar kamaliza. Hajamaliza. Akaja Sayyidina Abubakar. Sote tukisoma historia tunajua Abubakari alikuwaje. Kwanza alikuwa ni tajiri. Abubakar alikuwa na mzigo kweli kweli. Tukisema mzigo, ana mzigo. Ilikuwa anashindana na kina Abdurrahman bin Auf, maana huyo alikuwa ndiye wanamuita Bulgeti. Huyo alikuwa ndio Bulgeti. Huyo sasa hivi mnasema kuna Bulgeti. Huko kipindi hicho cha Mtume ilikuwa ni Sayyidina nani? Abdurrahman bin Auf. Akaja Sayyidina Abubakar. Abubakar yeye alikuja na kapu au mfuko, maana kipindi hicho kapu hakuna, fuko. Sasa hapa kama utalichanganya mfuko gani mfuko gani, alikuja nalo. Alivyokuja nalo akalikunguta mpaka mwisho. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamuuliza Abubakar, ya Aba Bakar, madha abqaita li ahlika? Abubakari, kwa hali hii umewaachaje familia yako? Umewaacha vipi huko? Msikilize sahaba aliyeshiba imani. Na wewe iga ufike japo theluthi au japo ukucha, ufike imani kama hiyo. Na hili natakiwa ulionyeshe kuanzia leo unavyonisikia hivi ninavyosema. Maana hapa nilipo ninamwakilisha Mtume, utake ni hivyo usitake ni hivyo, namwakilisha Mtume hapa nilipo kwa muda huu tuliokuwa nao. Akamwambia, abqaitu lahum Allaha wa rasula, abqaitu lahum Allaha wa rasula. Hii sio imani ya kawaida hii. Umewabakisha vipi familia yako, watu wanaokutegemea, walio nyuma yako, watu ambao hawawezi kula bila kupitisha mkono wako, umewaachaje? Jawabu anamwambia Mtume Muhammad, abqaitu lahum Allaha wa rasula, nimewabakisha wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wewe Mtume. Abubakari anasema hivi, la asbikuhu ba'da al-yawm, siwezi mshinda tena Sayyidina Abu Bakar. Umar anasema la asbiquhu baada, siwezi mshinda tena baada ya hii siku ya leo, hii baada ya siku ya leo hii too late, siwezi mshinda tena. Watu wanashindana kwa Mtume kwa ajili ya Uislamu. Watu wanashindana, wanatoa pesa zao kwa ajili ya Uislamu. Waislamu wa sasa tuliokuwa nao hali wanaiona, lakini watu wanashindana kuwaneemesha wachezaji mpira. Mtu anatoa kwa ajili, kuna kiongozi kwa maslahi tu ya dunia anaweza kaacha milioni 500. Hii milioni 500 mimi natoa tu, asemi kwa ajili yao, anatoa tu chama kifanye kiendelee, natoa tu sijui tufanyeje, natoa tu sijui tufanyeje. Tutakwenda kumwambia nini Mungu wakati tutaondoka sisi hapa na kile tulichokichuma ndo tutakachokuwa nacho kaburini? Cha ziada ni nguo mbili nyeupe ndio tutakazokuwa nazo kaburini. Lakini hiki ulichokiacha ulikuwa ukitolea 500 kwa wachezaji wa mipira, 500 kwa ajili ya vyama, hiki ndio umekiacha. Na kama mwenyewe hukujitengenezea ndio hakuna kitu. Mtume anasema tasaddaku, toweni sadaka. Fasayati zamanun yamshi rajulu bisadaqati fayaqulu alladhi ya'ti lahu biha law ji'ta bil amsi laqabiltuha fa amma al'ana la hajata li fiha fala yajidu man yaqbaluha. Maneno ya Mtume, rawahu Shaykhani. Wapokezi wa hadithi ni Imam Bukhari na Muslim. Ukisikia Shaykhani ikizungumzwa kwenye hadithi anakusudiwa Bukhari na Muslim. Toweni sadaka, utakuja kufika muda atatembea mtu mashariki na magharibi, kusini na kaskazini, Na mzigo wake wa pesa kumwendea mtu, na yule mtu itafika mahala amwambie, lau ungelikuja jana, wale wakati imamu anazungumza pale msikitini, ungeileta jana ile, lakabiltuha, ningeichukua hiyo. Fa amal ana, sasa hivi fala hajata li fiha, too late, sina haja na sadaka. Itafika wakati. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, na Mtume Mungu anasema wama yantiku anil hawa, hazungumzi laghau. Mtume hazungumzi laghau kama wewe na mimi. Mtume yuko hivyo, akikizungumza kitu tayari ni wahyi ushashushwa. Fala yajidu man yakbaluha, hutompata katu atakayechukua mzigo uliokuwa nao. Muda wake ni upi? Ni sasa huu, sasa hivi ndio muda wake. Tupambanieni, kila mmoja aipandishe imani yake kwa shilingi 10,000 yake, kwa shilingi 50,000 yake, kwa laki yake, kwa ajili ya hili jambo lililokuwa mbele. Usitaraji kwamba wewe uje ukae hapa ufanye. Tengeneza kwa ajili ya Waislamu ambao watakuja baadaye, ili waje wakuone kwamba fulani alifanya kitu. Tusiwe kwamba tuna maslahi kwamba lazima mimi lazima nifanye, kwani mimi nitakuwepo, si watakula watu wengine. Fanya wewe, we fanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata hao maswahaba walifanya na malengo yao ilikuwa sisi. Walitoa hizo pesa, malengo yao sisi. Si hivi leo bwana tunatamba kwenye misikiti, si hivi hivi lao kama hii dini sisi tungegeuka huko nyuma. Sasa hii imani tuliokuwa nao sasa sisi ilikuwa ndio maswahaba huko nyuma, na maswahaba ndio kama sisi. Hii ingewafikia hii, wangekuja kuitafuta hii, sijui mpaka wapi ndio waipate, kwa sababu tuna imani dhaifu mno zama tulizokuwa nazo umma huu wa Mtume Muhammad. Tuna mno imani zetu sasa zilibakia tu kupelekana mahakamani, kutwa aibu zatoka. Sasa tukae wenyewe tuyamalize, kuna nini tumalize. Haya, twahukumiwa sasa, twahukumiwa na mtu asiyekuwa. Tumebaki tu sasa hivi kukomenti tu matusi tu tunatukana, sijui Waislamu tunaona sasa. Tulikwenda wenyewe na ni akili zetu wenyewe ndio zimetupelekea pale. Tuna tabu sana Waislamu wa zamani. Mabwana, tutoe faida ambayo utaipata baada ya kutoa. Siku ya Kiyama ni siku nzito, ni siku wala haielezeki. Hata aje shekhe hapa kutoka huko Hadharamauti au atoke wapi, asome namna ya kusoma kwamba aje akae ajaieleze siku ya Kiyama, hamalizi na wala hatoweza kuimaliza, atadokoa dokoa. Ni siku nzito na hatuiwezi. Moja ya dharubu ya siku hizo, moja wapo ni kwamba siku ya mahshari tutakuwa katika jua kali mno. Hili tunalolalamika sijui lina umbali gani, hili tunalolalamika hili sijui lina umbali gani, lakini siku ya Kiyama litashushwa, litakuwa kwenye maili moja, maili moja lipo hapo. Hili sijui liko umbali gani, lakini siku ya Kiyama litasogezwa. Itafika mahala mpaka jasho, yale majasho yaweze yafikurubie kutufunika, lile jasho likurubie kukufunika mtu. Itafika wakati huo. Ni siku ya Kiyama hiyo, siku ndogo, yani siku moja ngumu mno. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mwisho mwema, lakini ni siku ngumu mno. Sasa siku hii kuna baadhi ya makundi ya watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa baridi, atawaweka kivulini. Makundi ya watu ambao watakuwa katika sifa ya namna saba, watakuwa katika kivuli. Mmoja wapo, nisiende mbali, mmoja wapo ni rajulun yatasaddaku bisadakatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma yunfiku yaminuhu. Mmoja wapo ni mtoaji sadaka. Yule mtoaji sadaka atakayetoa sadaka yake, mmoja wapo ni huyu, Mungu atampa stara ya kivuli. Binadamu wenzie wengine wanalalamika, yeye wala hana habari, anangoja hukumu tu itakuwa vipi. Katoa sadaka yake, sadaka ile akaificha, Mpaka mkono wa kushoto usijue mkono wa kulia umetoa nini. Hiki ni kinaya, ina maana ni kule kwenda sana kuificha mno, kule kuificha sadaka. Mtume kwa nini kasema hivi? Tuna tabia sisi tukishatoa vitu tunajitangaza mno na kujifakharisha mno. Malipo si kwamba upati, utapata, lakini nayo yatakuwa kidogo yana mapungufu. Wewe ukitoa nyamaza, ukisaidia nyamaza. Lakini utamkuta mtu akishatoa muda huo mlipoachana mpaka nasikia bwana umepata mzigo bwana, ashaanza umepata mzigo bwana, fulani bwana, yeye ukajuaje? Ina maana umesema kivuli kitakuwa na matata kidogo kwako. Lakini rajulun yatasaddaqu bisadaqatin, imekuja kwa nakra hiyo, Ni mwanamme ama ni mtu? Makusema mwanamme mwanamke utamtoa? Hapana, ni mtu anaingia mke na mume, atakayetoa sadaka, sadaka ile fa akhfa, akafanya siri akaficha, hata la ta'lama shimaluhu ma yunfiku yaminuhu, mpaka usijue mkono wake wa kushoto kulia kumetoa nini. Maana ni ile siri kwamba asijue mtu, katoa yeye ni yeye na Allah. Kama katoa kwa ajili ya kumsaidia mtu ni yeye na mtu. Mabwana, tutoweni sadaka. Hii sadaka itupandishe imani, manake miongoni mwa waumini watakaoingia mwezi wa 9 kuitwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala jina lao maalumu, mmojawapo ni huyu anayetoa. Tutoeni tuzipandishe imani zetu. Tuko katika mwezi wa 7, mwezi wa kupanda. Tupandeni ili imani zetu zipande. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum بالقرآن العظيم ونفعني لما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. أيها الناس، اتقوا الله ربكم واتبعوا سنة نبيكم واعلموا أن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم وأن معصية الله توجب العذاب الأليم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما دارت الأفلاك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ما اجتمع في طاعتك العبيد والملاك. اللهم ارض عن صاحب نبيك أبي بكر الصديق التقي، وعن حليف المحراب عمر بن الخطاب الفاروق النقي، وعن جامع القرآن عثمان بن عفان ذي النورين الزكي، وعن باب العلم علي بن أبي طالب الوفي الرضي، وعن جميع الصحابة وتابعين وتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اجعل مجتمعنا هذا مجتمع مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا ويدا معصوما، ولا تجعل فينا ولا في جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم، ولذكر الله تعالى أعز وأجل وأكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقيم الصلاة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adhina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Dhalika al-yawmul haqq faman sha'a ittakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum 'adhaban qariba. Yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kafiru ya laytani kuntu turaba. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan ادخلي في عبادي وادخلي جنتي. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.